Wacha na majeraha na maumivu makali. Kweli ulikuwa na kifungo kizito na wameshangilia sana, lakini nawaambieni kama ishivyo Mungu tunayemwomba, mtasikia tu ushuhuda, mtasikia waliokula jicho hilo. Nawaambieni kweli hawatakufa. Walizamiria wewe ufe, ila hawafi, hawatakufa, ila watapigwa kwa ukoma. Huu ukoma ambao Yesu alimtakasa huyu mkoma aliyekuja akapiga magoti, ukoma huu utakuwa juu yao na watakuwa hawana macho, watapigwa upofu, watapofushwa, hawafi kamwe. Nawaambieni kweli, hawafi, ila watakutana na mateso na mapigo ya Bwana. Hayupo aliyewahi kushindanaga na mtumishi wa Mungu akasalimika. Herode alimuua Zekaria kuhani madhabahuni, lakini akajisifu. Ila siku za utawala wake malaika wa Mungu alimpiga tu kwa chango, mnyoo tu, mnyoo tu, akaondoa wazimu wa yule. Balaamu alirusha mapepo juu ya Israeli, ila Mungu alimtuma punda tu akazuia wazimu wake. Ninyi sio wa kwanza kulogwa na kushambuliwa na mashetani. Shetani yupo kazini na ana kazi nyingi za kuharibu. Sasa najua mna neno la kusema, niwakaribisheni sasa mseme neno lolote mbele za Mungu na mseme mmekuja kufanya nini kadri Mungu alivyowapa neema. Alafu Bwana atwike mizigo yenu yote. Alafu nataka tukaombe tena neema ambayo hata haijawahi kutokea kwenye mtumishi wenu. Karibuni sana wakubwa wangu.
Amen.
Karibuni.
Kwanza mimi kumshukuru Mungu
Amina.
ambaye anafanya mambo makubwa,
Amina.
ndiye yeye atakaye wataonana.
Amina.
Kwanza kabisa ni pale ambapo nilipokupigia simu nikasema naomba uje kwanza na ukaja.
Amina.
Ulipokuja uliona hali ya mama alivyokuwa nayo,
Amina.
karibia kwenye maombi kabisa,
Amina.
na kwa neema ya Mungu na mama Mungu akamsaidia akafunguliwa, akafunguliwa.
Amina. Amina.
Na nikawa nimekwambia kwamba kulingana na ugonjwa huu ilifika sehemu nikawa nguvu hazi baki namsubiria Mungu afanye nini, atende. Lakini namshukuru Mungu wa mbinguni toka muda huo mpaka majira haya, namshukuru Mungu wa mbinguni kwa haya. Maana tukaona ni vyema sasa tukamtolea Mungu dhabihu ya shukurani, tuje tumshukuru Mungu kwa namna Mungu ambavyo hakuweza kutuacha. Aliona kabisa kwamba na hapa kwa Dar es Salaam kuna makanisa mengi, lakini Mungu akasema hapana, nitamtumia Kitomori ili kwamba aje twende kwa ajili ya kupambana na jaribu ambalo lilikuwa limemkabili mama.
Amina.
Na vitu vingi sana Mungu alijalia ambavyo vilivyofunuliwa ambavyo mimi nilivyokuwa navyo, angalia nilivyokuwa najua na mama alikuwa ameshakiungama, lakini sikuwa nimegundua naye na wala sikuwa sikumuuliza chochote kwa sababu alikuwa naumwa, nikaona kwamba siwezi kumuuliza chochote. Lakini nilipofika pale nikamuuliza kuna nini, kwa nini iko hivi? Nikajua ulivyokuta hakuna aliyekueleza. Mungu akafanya nini? Akamfungulia, kalieleza vile vile ilivyo, na mpaka sasa hivi anaendelea vizuri na Mungu ametenda kabisa. Amina, amina.
Amen.
Mungu akubariki mwanangu, Mungu akutunze, akukuze, akufanye mkubwa, ili kusudi la Mungu lizidi kuongezeka hata kwa wengine, vijana wengine Mungu awafungue, kwa sababu na umri wetu unasogea, na sisi tunataka vijana.
Amina baba.
Tamani kuona vijana mnakaa hivi, mnasimama hivi, mnasimamia kwa ajili, ili kusudi sije kuonekana injili haipo. Kumbe injili ipo na wasimamizi tunataka vijana. Mnapokuwa mmesimama vijana, na maana ile asili ya Mungu haifi, kwa sababu wewe ni kijana na vijana wengine watajifunza, mbona Kitomori pamoja na mke wake wanafanya vizuri, na mwingine atakwenda tena hapo pembeni ataweka na Tena pili wataondoka kwenye ardhi ya Mungu, tutajikuta taifa letu la Tanzania limepona na kuyaponya mataifa mengine, halafu Mungu atatukuzwa na Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Karibu mama mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Amina.